Shukuru sana, namshukuru Mungu kwa siku ya leo, na nashukuru sana vyombo vya habari kwa kuja. Nashukuru sana wasanii wamekuja, wasanii wa muziki wa Injili, maproducer, madirector. Mwitikio umekuwa mzuri na nyie media mmekuwa mkitusapoti, kwa hiyo tunashukuru sana.
Ndio.
Yes.
Unaiona wapi hili wazo lako likitimia zaidi na zaidi la East Africa Gospel Music Awards?
Wow, nadhani utaweza kujua kwamba mwanzo,
Yeah.
ukiangalia mwanzo ndio una determine mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo unadhani umeiona mwanzo wa jambo. Sasa you can imagine miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tunaiona ikikua, wasanii wa muziki wa Injili wakienda kimataifa, tukiona kwamba wakipaza sauti zao zaidi na kumtukuza Mungu, kwa sababu mwisho wa siku sifa na utukufu zikamrudie Mungu.
Ndio.
Na mwisho wa siku nafsi, tujenge kizazi chenye maadili na chenye hofu ya Mungu. Ukijenga kizazi chenye maadili na hofu ya Mungu, ina maana kwamba hicho ni kizazi chenye afya ya akili na ni kizazi endelevu katika uchumi, katika kila sekta. Kwa hiyo kwa namna hiyo hapa tunachokwenda kufanya ni kujenga vizazi vyenye hofu ya Mungu na vyenye kumtukuza Mungu.
Licha ya kwamba umeweza na kufikiria kwamba kwa connect wasanii wa gospel kwa pamoja, lakini kipi kikubwa ambacho unakitarajia ukifanya zaidi kwa wasanii wa gospel?
Okay, kikubwa zaidi labda tuweze kusema hapa ni kwamba tumeanza leo na Artist Connect. Tukitoka hapa tutakutana siku ya tarehe 28 ambayo itakuwa mwezi Juni pale viwanja vya Posta, ambapo tutafanya launch kubwa kwa ajili ya wananchi na Watanzania na wana East Africa wote, Afrika Mashariki. Kwa hiyo safari ndio imeanza. Kwa hiyo safari wanasema ni mpera mpera.
Hera.
Kwa hiyo ili kwa sababu jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Kwa hiyo tunaanza hapo, baadaye vile vile tutakwenda The Dome ambayo itakuwa tarehe 29 August. Kwa hiyo safari bado ni ndefu, safari bado ni mbichi. Kwa hiyo sisi tunachotaka tuende pamoja, maana bado matukio ni mengi. Tukitoka hapa bado kuna matukio. East Africa inakuja na matukio ambayo tunaongozwa. Kadri tunavyozidi kuongozwa zaidi na ubunifu tunaendelea kuongeza, ili na wasanii wetu vile vile wa muziki wa Injili wazidi kupata ubunifu zaidi. Kwa hiyo ndio basically ndio maana tumekuja kukuza sekta ya muziki wa Injili.
Wewe kama mwanzilishi, natamani tu neno moja tu kwa vijana ambao wanajitafuta kwenye muziki huu wa Injili.
Okay, kwa vijana wanaojitafuta kwa muziki wa Injili, karibuni sana East Africa Gospel Music Awards. Ni kwamba tuna auditions na siku ya tarehe 28 watakuja kuperform vijana wale 10 ambao watakuwa bora.
Wow.
Kwa hiyo watume kazi zao kwenye nani yetu, kwenye tovuti yetu ya www.eagma.co.tz. Na wale ambao wanataka kutufuatilia, endelea kutufuatilia katika EAGMA Africa, EAGMA Africa, Facebook EAGMA Africa, YouTube EAGMA Africa. Kwa hiyo watufuatilie, watume kazi zao, na hii ndio sasa muda wao. Muda wao wenye vipaji vya muziki wa Injili watume. Kwa hiyo tutachagua zile kazi nzuri siku ya tarehe 28 wataperform, watu wataona talanta zao, na baada ya hapo tutachagua watatu kwenda tutawasponsor waende kurekodi.
Wow.
Tukimaliza hapo sasa tunabanana na vyombo vya habari muarushe sasa, muamplify. Kwa hiyo wito kwa vyombo vya habari, tunaomba ushirikiano wenu muweze kuamplify vijana ili watoke, kwa sababu ukimshika kijana mmoja umekomboa taifa. Ukinyanyua talanta moja ina maana kwamba umenyanyua taifa. Kwa hiyo watatengeneza uchumi wao, watajikwamua, watakwamua familia zao, utakuwa umewasaidia sana. Kwa hiyo twende kazi na iendelee.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante sana. Margaret Wilson Chacha, founder na vile vile ni CEO of East Africa Gospel Music Awards.